Cost of living nashikanisha pamoja. The only way sisi tunaweza fika 2030 tukiwa na hiyo vision na hiyo cost of living inaweza punguza in one thing. Number one, we must have good leadership as a country. Uongozi mzuri kama nchi lazima. If we want the cost of living to come down, we must have good leaders in government. Those people who understand on how to run the government. That is it. We cannot have brokers, conmen, liars, cartels, and we expect the cost of living to come down. That is wrong. Hiyo haiwezekani. So we must have good managers, good leaders, good patriotism, Kenyan, who can be able to manage the country. And your guess is good as mine. Second thing, for us to reduce cost of living, lazima serikali ya Kenya ipunguze wafanyikazi wa serikali. Hiyo ni ukweli wa Mungu. Hata kwa national government hapa serikali tu hii msingi ya serikali peke yake venye imeundwa. His Excellency Dr. William Samoei Ruto ame create a lot of job opportunities to people, mpaka ingine haiko kwa constitution. Mwingine sijui mwingine amepata kazi pande hii, mwingine amepata kazi nyingine, mpaka kuna mtu ameandikwa kazi ya serikali anafagia ofisi. So we must reduce the number of government workers. Kitu ingine kwa counties, Kenya is a small country. Kenya itatoshea kukuwa na 47 governors. Tupunguze wafika hata 23. Kisii, Nyamira, Homa Bay, pa moja. Ikuwe kaunti moja. Sasa mimi ningekuwa nasema naenda kukua kama MCA, najua headquarter yangu iko Kisii na kukutana na wandugu zetu kutoka Bandera wote. Niko najua kwamba naenda kuwa MCA hata mahali naongea Kiswahili. Sasa unajua hata nikienda Nyamira hapo ni Kiswahili, ni Kisii tu peke yake. So Kenya inastahili kupunguza mambo ya hiyo mambo ya counties na even constituencies. Tuko na 290 constituencies in Kenya. Ka constituency kadogo. Kama kuna ile kangine kanaitwa Lamu hapo. Wako na watu 40,000 ati wamepewa constituency. So Kenya lazima ipunguze hapo. Lakini that one will be done under the good management of the country, where the leaders are, and the one who is leading the country is super. He knows what he's doing. He understands the common language of Kenyan. That's the only way we can people to reach and fulfill our destiny of 2030. Because haiwezi kuja hivi na pa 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 pa. For example, if we want to go to 2030, now the financial bill is coming. You can see from your house the common issues, because ile vision 2030 inasema vizuri hivi. Kenya will be a free country where we will be able to enjoy everything. Ile financial bill ukiangalia hata yenye inaenda kukuja saa hii inaenda kuumiza watu, ule mtu ya chini. Hata transaction ya simu peke yake hapa ukinitumia 100 itaenda kukata shilingi 11,000, 11 shillings. In fact 12 inaenda kukata. Ukienda kunitumia hata 5 bob inaenda kukata. So for us as a country, we must, number one, for us to reduce everything, we must create a good leadership skill. And because I am here giving an option what we can do for us to create to reach 2030, mimi naomba ndugu zangu, because the period from now it is 11 months to election. From now to 2027 mwezi wa 8 tarehe 11 hatuwezi fanya kitu yoyote kwa sababu serikali yenye iko kwa mamlaka already is confused. I am urging Kenyans, if we want us to reach, if we want us to attain our vision of 2030, kindly ngoja kidogo nieleze. We must think well. We must be very sober. We must know what we are doing. And we must know what we are going to elect. That is the only way.
Okay, thank
And I am calling upon even the speaker now. I am requesting you, my brother.
Time bwana.
Come 2027 mwezi wa 8.
Hawezi Matiang'i bwana.
And hakikisha we are not going to elect politicians. We are not going to elect gamblers. We are not going to elect tribal leaders.
Like Matiang'i.
We are not going to elect liars. But let us going to elect a manager, a super mind, a technocrat Somebody focused who can be able to bring Kenya together, and that is none other than Dr. Fred Okengo Matiang'i.